Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Karibu sana mtazamaji wa Mwananchi Digital. Mimi naitwa Mbunda na leo tumefunga safari kutokea headquarters za Mwananchi mpaka hapa ambapo kilichotuleta ni kile ambacho wengi mlitamani kukijua undani kuhusiana na masuala mbalimbali hasa yanayomhusu Captain Neema Swai ambaye yeye ndiye ambaye alishusha ile ndege ya Boeing 767-300F. Ndege maalum kabisa kwa ajili ya mizigo. Tuko hapa naye ambapo tutazungumza naye masuala mbalimbali. Bila shaka kama ulikuwa na maswali utakuwa unajiuliza na utapatia majibu. Captain Neema, mambo?
Poa sana.
Unajisikiaje?
Kwa kweli nina furaha na namshukuru Mungu sana.
Niambie siku mbili tatu hizi za kupata umaarufu kwako zimekuwaje?
Zimekuwa ni siku ambazo ni nzuri kwangu kwa sababu zimenipa fursa ya kuongea na Watanzania wengi zaidi, hasa hasa kuhamasisha wanawake na wasichana. Naam.
Okay, sawa. Wengi wamekuona baada ya ile tukio la kuleta ndege. Baada ya hapo ndo wengine wakaja wakapita kwenye background na kutafuta tafuta. Mimi nilikwisha kuona kabla kulikuwa nafanya mahojiano kwenye radio station ya taifa.
Naam.
Sasa kwa wale ambao hawajakuona, labda ukituelezea kidogo the background pamoja na history yako ulipotokea na nini na vitu vingine kama hivyo.
Okay, mimi ni Mtanzania halisi, ni Mchaga, nimezaliwa Arusha, ni mtoto wa pili katika familia ya watoto watatu. Naam.
Okay.
Naam.
Na background yako ya masomo, kwa maana ulipoanzia kusoma na mpaka ukajikuta umefikia kwenye ndege, kwa sababu mimi binafsi ukiniambia ilikuwaje mpaka nimefika kwenye uandishi, nimejikuta tu hapo katikati ndoto zilipotea potea. Tuambie background yako ya elimu na namna ambavyo umepita katika misingi ya elimu mpaka kufikia kuwa rubani.
Okay, sawa. Mimi nilianza shule ya msingi Nairobi, alafu nikafanya sekondari Uganda na flying school South Africa. Naam. Na hii yote ilikuwa imetokea kwa sababu ya wazazi wangu na kazi ambayo walikuwa wanafanya. Sio kwamba hapa nyumbani kulikuwa hakuna shule, ni vile wao walikuwa wanafanya kazi mara nyingi ya kuu inayofanya wazunguke na sisi tukawa tunaenda nao.
Okay. Walikuwa wanafanya shughuli gani?
Naam. Ni mfanya biashara, babangu alikuwa mfanya biashara.
Okay.
Naam.
Na niambie kuhusu ndoto yako ya kufika kwenye urubani na namna ambavyo ilikuwa, kwa sababu asilimia kubwa ya watoto wengi niwe wazi, wana ndoto hizo, kuendesha ndege, wenyewe wanasema hivyo, ndoto za kuendesha sijui nini na vitu vingine kama hivyo, lakini kila wanavyozidi kwenda hapo katikati ndoto zinabadilika.
Naam.
Wengine walikuwa na ndoto za kuendesha ndege wanajikuta ma DJ sasa hivi. Niambie kwa upande wako, ndoto zilikuwaje na ilikuwaje mpaka ukaweza kuzishikilia hizi ndoto kwa miaka yote mpaka kufikia kweli ukawa rubani?
Ndoto yangu nadhani nilianza nikiwa mdogo sana. Nakumbuka mamangu alikuwa na duka airport pharmacy ambayo nilikuwa na muda mwingi niko pale. Kwa hiyo nilipata bahati ya kuona marubani, nikaanza nikaona ndege pale, lakini zaidi nakumbuka kulikuwa siku alipita rubani mwanamke. Nikaambia mamangu na mimi nataka kuwa kama yule rubani. Basi nadhani ndo ndoto yangu ilipoanzia hapo.
Okay.
Na vile pia shuleni primary walikuwa na lile somo la aviation. Kwa hiyo nikajikuta kule kule nimeanza kupata ile knowledge ya aviation nikiwa mdogo. Na
Kulikuwa changamoto gani kwenye kujihusisha na masuala ya usafirishaji wa anga na kwa umri wako mdogo, ndoto yako, changamoto gani ulikutana nazo hapo katikati, ndoto mpaka kufikia kwenye ya changamoto uliyokutana nayo mpaka kufikia ndoto, ukizingatia umeanza kuiwaza wakati ukiwa mdogo sana, kama nilivyosema mimi ndoto zinakufaga sana. Wewe changamoto gani ulikutana nazo na namna gani ulikuwa unazitatua?
changamoto kweli zilikuwa nyingi, lakini zaidi ni ile watu kukatisha tamaa, kukuambia kwamba rubani hapana bwana, tafuta fani nyingine, au msichana akawa rubani, kwa sababu kwa miaka hiyo ya nyuma sio kama sasa hivi. Yaani sasa hivi marubani wasichana kama kampuni yetu tuko 11 wasichana. Kwa hiyo kwa kweli ni fursa ambayo tumepewa, wametuamini.
Lakini namshukuru Mungu, wale waliokuwa wanasema siwezi, nilikuwa na wazazi wangu waliokuwa wananipa moyo kwamba unaweza. Kwa hiyo kile kitu cha wao kunipa ule moyo na kunisaidia kwenda upande wa ndoto yangu ndio umenifikisha hapa. Naam.
Isingekuwa rubani ungekuwa nani?
Rubani tena.
Kwa rubani ni swala ambalo haliepukiki hapo kati.
Hapana, aliepukiki kabisa.
Support ya wazazi ilikuwaje kwenye kukusapoti wewe mpaka kufikia ndoto za urubani?
Kwa kweli wamenipa support ambayo haijaisha bado. Bado wananipa hii support, nadhani itaisha labda nikiwa sipo tena duniani au wao hawapo. Mwenyezi Mungu atufikishe mbali. Lakini wamenipa support kama ni kunipeleka shule, kunihamasisha jinsi ya kufanya kazi, jinsi ukipenda kitu unakifanyia kazi kwa juhudi gani. Naam.
Na vipi kwa upande wa wewe pia ni mama wa familia. Kwenye Pita Pita nimesoma pia mama wa mtoto mmoja, lakini pia ni mke wa rubani pia. Hii story watu wanatamani pia waijue. Kwa sababu kuna wengine wanaosema kwamba ukioana watu wa kwenye fani moja bwana kuna kuoga na changamoto za hapa na pale. Niambie kuhusu ilikuwaje mpaka ukajikuta wote ni marubani sasa mmeamua okay, ngoja tufunge ndoa sasa.
Mi nadhani rahisi sio changamoto, huwa inakuwa rahisi mkiwa kwenye fani moja kwa sababu mnaelewana. Mnaelewa flexibility ya ile kazi, mnaelewa ile nguvu inayotakiwa ili kufanya ile kazi. Kama vile nitakupa mfano mfupi. Hizi kazi zetu unaweza ukawa umeenda shule kama tulivyokuwa tumeenda shule. Mtu mwingine anaweza akasema, umeenda siku 45. Umekaa siku nyingi sana. Au umeenda ukaenda ruti yetu ambayo tutaanza kufanya ndege yetu ya mizigo, kwamba umeenda ukalala Guangzhou alafu ukarudi kesho yake. Mtu mwingine atasema hapana, huyu mtu hayupo, lakini ye mwenyewe anaielewa kwa sababu pia ye anaifanya. Kwa hiyo inakuwa rahisi.
Niambie kuhusu ndoto za mtoto wenu sasa. Baba rubani, mama rubani. Yeye upande wake anashikilia wapi?
Na mtoto rubani.
Na mtoto rubani pia. Ikitokea akasema nimeghairi sasa nina mpango wa kuwa na ndoto zingine, support yako itakuwa ni
Nampa support kabisa. Na mimi nataka nimsupport kile ambacho atakipenda kama jinsi mimi nilisapotiwa kile ninachokipenda. Na ni ndoto yangu mimi kwamba akitaka kuwa rubani awe rubani. Lakini akitaka kuwa daktari nitakuwa nyuma yake kumpa support yote awe daktari mzuri kama jinsi mimi nilipofika. Naam.
Kama naiona vile hiyo familia, baba rubani, mtoto rubani, mama rubani hapo kati. Story hapo wakati wa dina zinakuwa ni nini?
Ndege tu.
Ni ndege tu na kupaa na vitu vingine kama hivyo.
Naam.
Sawa, umepata sana maarufu baada ya kuileta ile ndege ya Boeing 767-300F, sijakosea sasa hivi. Nataka nijue kwa nini walikuchagua wewe kuwa ndo mtu wa kuitoa ndege kule na kuileta Dar es Salaam?
Kwa kweli niseme ni bahati nimepata na ni fursa ambayo angeweza kupewa rubani mwingine yoyote kati ya wale watano ambao tumesomea hii ndege. Lakini tuseme ni bahati. Yeah, ni bahati tu.
Mchakato ulikuwaje?
Mchakato ni kwamba wote tulienda kusoma, tukasomea hii ndege, tukaifuzu, tumerudi hapa, tukawa tunaisubiri ndege. Alafu bahati nzuri nikachaguliwa mimi, nikathaminiwa kwenda kuichukua hii ndege. Huwezi kujua ni kwa sababu pia mimi ni mwanamke pekee kwenye hii ndege au Mungu mwenyewe alipenda niende nikailete, lakini nawashukuru sana kwa kunipa hii nafasi.